We are sorry for those families who lost their loved ones here.
Baada ya Maureen Anyango kuaga katika hospitali ya Mama Lucy alipokuwa akijifungua pacha wake, maseneta waliwasilisha mswada wa kuitaka hospitali hiyo kufungwa kwa muda. Wahudumu hawa wakijiondolea lawama ya kisa hicho.
Getting a bed at Kiambu, the turnaround time between when a call was made and when that patient arrived there was too much to have saved the life of that mother. And it is not the healthcare workers to put into place these systems.
Kwa kawaida katika wadi za kujifungua, kila mama anapaswa kuwa na mhudumu mmoja, ila hapa katika hospitali ya Mama Lucy wahudumu wanne huwahudumia zaidi ya kina mama 100 wanaofika hapa kujifungua.
According to the staffing norms under nursing, a level 5 in labor ward is one nurse to one mother. In this case, you have 136 people against 4 nurses. What magic do you expect?
Wametaja mazingira duni kama mojawapo ya vizingiti katika kutekeleza majukumu yao, sio tu hapa katika hospitali ya Mama Lucy bali pia katika hospitali nyingi za serikali.
One has gone to school, is back, not promoted, not redesignated for close to 20 years in one job group. The working environment is not conducive. There are no drugs, there are no equipment. Okay? Then there is that shortage, the long working hours.
Hata hivyo, wameashiria kuwa nia yao kuu kila uchao wanapofika kazini ni kuokoa maisha, ila maisha yanapopotea pia wao huachwa wakitatizika kiakili.
We have taken a Hippocratic oath to save lives. It's very unfortunate hata life ikipotea kwa mikono yako.
Can you imagine how that psychosocially, how does it do to me as a healthcare worker? When I'm coming here, I'm going home, I've done my due diligence. Then somebody tells me, this is how you guys behave. It is unfortunate.
Aidha, wamewataka maseneta kutenganisha siasa na maswala yanayoikumba sekta ya afya. Kufikia sasa, kitendawili cha iwapo hospitali hiyo itafungwa kwa muda kitateguliwa Jumatano katika kikao cha Seneti.
If you look at the location of Mama Lucy, hata ukiangalia mahali iko, si ni ya masafara na mahasla.
Robi Omondi, K24, saa 1.